Naitwa Maige Lameck, mimi ni mchungaji ng'ombe za shambani. Sasa mimi nilikuwa nimetoka huko machungani, sasa nilikuwa nimeingiza ndama zangu. Sasa nilipokuwa nimeingiza ndama, haya yalikuwa ameingia makundi mawili. Nimemalizia kufungia ndama zizini, nasubiri kufanyeje kundi lingine sasa tuje tukamue, mimi nikasimamie kwenye ndama. Sasa walikuwa wanachunga watu wawili, sasa mmoja wapo akawahi kambini. Alipowahi kambini sasa mmoja wapo akawa amebaki huko chini sasa, na wengine wawili kwa baki huko chini wanakuja na nani na kidaladala sasa waje tuje tupike. Kidogo hatujakaa sawa, tukaanza kusikia mwano mwano. Mimi nikazania ni labda ni utani, nikamwambia mwenzangu huo ni utani, sio mwano. Mwenzangu akasema mbona nasikia kama mwano huko chini? Nikamwambia hamna, labda usikize vizuri, panda kwenye kichuguu usikize vizuri. Baadaye sasa alipopanda kasikiza vizuri, kushtukia mwenzetu akaja anakimbia sasa. Anasemaje, tumekimbizwa na mwano, wengine wamekimbia, wengine wamekimbia na soro mwenzetu hajaiachilia. Wamekimbizwa huko, ila mimi nimekimbilia huko kambini. Mmoja wapo alinisogelea sasa, aliponisogelea mimi nikadhani ameisha sasa, wameongea kistaarabu, kama mnataka kulipwa mlipwe. Wenyewe sisi hatujui kwa nataka nini sasa, ila nataka sisi tunataka tuue mchungaji. Si hataki kulipa, sisi tunataka tuue mchungaji. Sasa mimi nilikuwa nimejisogeza, kujisogeza sina hili wala lile. Nimeshajisahau, nadhani labda ni amani. Hivi ananisogelea. Nikadhani ameisha, kushtukia tu lungu, yani hiyo lungu nikiliangalia, yani kama mtu mwingine akipigwa anakufa hapo hapo, ila mimi nilishtukia tu lungu tu alinipiga hapa. Sasa kuona kizunguzungu, yani naona kama watu wengi, yani sijielewi hili wala lile. Nikaanguka, hata kuanguka kuona wengine wanakimbia wenzangu. Hawa amu yao hao wakulima wakasema, "Je, unakimbia, unakimbia, wabaki hapa leo tunawaua." Sasa mimi kuona kizunguzungu tu nikashindwa kunyanyuka. Yule Juma akasema, "Jameni mmeua. Mmeua jameni, mwacheni kufanya hivyo, mmeua." Sasa mimi nilivyoona wenzangu wamekimbia na mimi kizunguzungu kimenilemea mbele. Ukimbia hadi mbele kizunguzungu kanilemea. Damu na yenyewe inatiririka inaruka kweli, yani inaruka kweli damu. Shtukia nikakimbia hapo mbele nakaribia kama kambini. Nikadondoka hapo hapo sasa nikazimia sasa. Damu ikadiku, yani damu inatiririka yani kama kuku ile umeweza kuchinjwa kabisa, damu inaruka.
Naitwa Emmanuel Masuma Alphonce, ni afisa mtendaji wa kata ya Lwamgasa, ndio kiprotocol, ndio mlinzi wa amani kwenye kata hii. Ni kweli tukio limetokea, ni tukio ambalo la kulikuwa na mgogoro kati ya wakulima na wafugaji ambao wote ni wavamizi kwenye hifadhi ya Lwamgasa. Kwa kumekuwa na changamoto kati ya wakulima na wafugaji, kitu ambacho kimepelekea mkulima kushambuliwa na wafugaji mpaka kupelekewa kuwa na maumivu makali, na mtu yule tulimpeleka kwenye zahanati yetu ya Lwamgasa. Lakini pia wafugaji nao walivyoona kwamba wakulima walivyoona kwamba mtu wao mwenzao ameshambuliwa, wao walichukua jukumu la kuwafuata wafugaji, wafugaji wakawakimbia kwenye kambi yao, lakini wakachukua jukumu zima la kuswaga ng'ombe wakiwa wanaziswaga kwa kutumia silaha zenye ncha kali, na waliweza kukata ng'ombe zisizopungua 30, lakini pia ng'ombe ambazo zimedhurika kabisa na kushindwa kutembea ni ng'ombe ambazo tuliziona zilikuwa ni ng'ombe 6 kubwa na 4 ndogo ndogo, jumla ni kama ng'ombe 10 ambazo zilikuwa zimekatwa miguu yake ya nyuma na kushindwa kutembea. Kiuhalisia tukio hili ni tukio la kinyama, na sisi kama kamati ya ulinzi na usalama kwenye kata hii hatujapendezwa nalo. Kwa kushirikiana na jeshi la polisi, na kwa sababu kituo chetu cha polisi ni kidogo, mpaka jana kulikuwa na zoezi la kitaifa la mtihani wa darasa la 4, baadhi ya askari hawakuwepo, tulihitaji tuombe nguvu nyingine kutoka kwenye jeshi la polisi kutoka wilayani. Waliweza kufika na tukaingia porini, na mpaka sasa hivi zoezi linaloendelea ni kufuatilia wale wote walioshiriki kwenye tukio hili la kinyama waweze kutiwa nguvuni na hatua za kisheria ziweze kufuatwa.